Alaikum. Naitwa Sharifa Hamad. Ni mkuu wa taaluma ZOP Academy. Leo tulikuwa na mazoezi ya jinsi gani mtu utaweza kujiokoa katika janga la moto. Zoezi letu tumefanya hapa hapa skuli chini, na tulifanya kwa kuongozwa na mgeni wetu hapa. Mgeni wetu huyu anaitwa Nada na atajitambulisha mwenyewe pia. Anatoka Sweden, kaja hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo mafupi kwa muda wa wiki 2 katika kituo chetu hichi cha ZOP Academy. Namkaribisha. Tulianza asubuhi saa 3, tumemaliza saa 4. Zoezi letu tunafurahi limekwenda vizuri, sababu mwanzo ilikuwa kidogo mgumu, sababu ilikuwa hatujawahi kufanya mazoezi hayo, lakini sasa hivi tayari tumefahamu na tunaamini kuwa litakapotokea, hatuombi litokee, lakini litakapotokea basi tutaweza kujihami japo kidogo.
Hello, my name is Nada. I'm doing my internship here in the Zanzibar Outreach Program about the security and safety. I study security and safety management in Sweden. And I've been here for the last 2 weeks working mainly with fire protection and other security areas in the organization. And today we were doing a drill in evacuation if there would be a fire or any other reason that requires an evacuation. So that's what we've been doing all morning, just practicing. And it's been really good. We made lots of improvements. And we're going to do one last drill before we evaluate and me finishing my internship.
What is the purpose? The drill should be done every month, or what should be the regulation?
The recommendation is at least once per semester, because you have new students every semester, right? So that every student are intact with the drill routine. So once, maybe twice per year, if possible.
Mie nishukuru Nada kwa amekuja kwanza kutoka Sweden, akatutafuta sisi kama Zanzibar Outreach Program, akaja hapa akatufundisha namna ya kufanya hizi drilling. Na sisi tuko open, tunapokea interns wowote ambao wanahisi wanacho kitu kinaweza kutusaidia sisi Zanzibar Outreach Program na Zanzibar kwa ujumla. Sasa sisi tuliwahi kuweka hizo taa, tukaweka madarasani, tukaweka kengele, lakini hatukufika kufanya hii process yote ya drilling. Alhamdulillah, yeye amekuja ametusaidia. Na nachukua nafasi hii kuwa invite skuli nyingine, ikiwa wao hawajafanya hizi drilling, basi waje waonane na uongozi wa skuli, yupo Sharifa, yupo Ayubu, ili tuweze kukaa nao na wao watengeneze kitu kama hichi. Hichi kitu kizuri sana ambacho ikija ikitokezea disaster ndani ya skuli itakuwa rahisi sana wanafunzi kutokuathirika. Sisi hatuombi majanga yatokezee, lakini inajulikana kuwa majanga yanatokezea. Sasa swala muhimu ni kuwa likishatokezea lile janga, wewe umejitayarisha vipi, ndio italeta tofauti. Nafikiri tukiangalia ma TV sote tunaona mafuriko manini, lakini ukiangalia Europe utasikia mafuriko kafa mtu mmoja au watu wawili. Ukiangalia DRC hapo mafuriko amekufa watu 400 kwa sababu ya tofauti hizi. Wale wenzetu tayari wanajitayarisha, sisi likitokezea lile janga kila mtu amepata mshtuko, hajui nini afanye. Kwa hivyo tunawakaribisha skuli nyingine watakaotaka kuja kujifundisha hapa kwetu. Sisi angalau tushaenda hatua moja mbele, tunaamini, ili tupate kuitoa hii knowledge to other schools. Asanteni sana.
Wedi ni mwalimu katika skuli ya Zanzibar Outreach Program ZOP Academy na nafundisha somo la mazingira. Hii hali ya kupata mafunzo haya ya usalama wa kukabiliana na majanga ya moto tumelipokea vizuri, kwa sababu nahisi litatusaidia katika kazi zetu Kwa vile tunakaa na watoto ambao wana tatizo, wana mahitaji maalum, lakini tunashukuru tumejifunza na tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunaweza kuitumia hii itakapotokea tatizo kama hili, na tutakuwa tuna elimu fulani tumeipata. Kwa hiyo tunashukuru leo tumejifunza na sasa hivi tunaweza kukabiliana na janga litakapotokea katika hali yoyote. Inanijengea uwezo itakapotokea nitakuwa na utayari, yani nitakuwa na usubutu wa kuweza kuwadhibiti watoto, kwa sababu tumelifanya katika umakini zaidi, katika utaalamu zaidi. Kwa hiyo nahisi tutakapotokea tu jambo tutakuwa tuko tayari kukabiliana na hili jambo, kwa sababu tutakuwa tushapata hii elimu na tumeipata vizuri tu, tunashukuru. Kwa hiyo itakapotokea wakati wote tuko tayari na hao watoto, tutakuwa tunajua jinsi gani ya kuwadhibiti katika